Mpaka unaweza kuwekwa na shetani. Shetani anaweza kuweka mpaka kwenye maisha yako wa kukuzuia usiendelee mbele. Tukaangalia kitabu kile cha Wathesalonike sura ya 2 na mstari wa 18. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 18, Paulo anasema nalitaka kuja kwenu lakini shetani akanizuia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu unataka kufanya lakini unakuta shetani anazuia. Kuna mahali unataka kwenda lakini unakuta shetani anazuia. Kuna biashara unataka kufanya lakini shetani anazuia. Ukisoma katika ile andiko anasema nitaka kuja kwenu mara kwanza na mara ya pili, lakini mara zote shetani akawa akinizuia. Kwa kuna watu ambao hata kwenye huduma yako unataka kwenda kiwango fulani, lakini kila unapotaka kwenda kunakuwa na shetani anayezuia. Kuna shetani anazuia usiendelee mbele, shetani anazuia usifike mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia imetuambia mpingeni shetani naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Nikawa naambia watu katika vita, watu wanapofanya vita, amen, na adui yako amekaa kwenye eneo lako, unavyoshindana na adui yako na adui yako akikimbia, maanake lile eneo aliloliacha baada ya kukimbia linakuwa miliki yako. Maanake the more anakimbia na wewe the more una advance, unasogea mbele, unapanua mipaka yako, unaongeza eneo lako la umiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Biblia inaposema mpingeni shetani naye atawakimbia, maanake kadri unavyompinga shetani na anavyokimbia kwenye maisha yako, maanake wewe unapata access kubwa ya kupanua mipaka yako. Maanake pale alipokuzuia anakuwa hayupo tena. Kuna mtu ananisikia? Kwa hiyo kazi yetu sio kunung'unika, tuna mipaka imetuzuia. Ni kazi yetu kumpinga shetani naye akimbie. Kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 12 anasema hivi, nao wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Maanake kumbe shetani tuna uwezo wa kumshinda. Nisaidie kumhubiria jina lako, mwambie una uwezo wa kumshinda shetani. Ongeza tena sauti yako, sema ninao uwezo wa kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukaiangalia siku ya kwanza mipaka inayowekwa na shetani na namna ya kupambana kumshinda shetani. Aina ya pili ya mipaka nilisema ni mipaka inayowekwa na maneno ya watu. Tukaangalia katika kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 2 na mstari wa 36. Mfalme akamwita Shemai akasema, jijengee nyumba yako humu humu Yerusalemu, usitoke, maana siku utakapotoka hakika utakufa. Na Shemai akamjibu mfalme akasema, maneno haya ni mazuri, mtumishi wako nitayatenda. Nikasema katika ulimwengu wa roho maneno si kitu, maneno ni roho. Kuna mtu ananisikia? Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 6 na mstari wa 63, Biblia inasema maneno haya, maneno haya ninaowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa nataka ushike neno moja tu, maneno ni roho. Maneno si kitu, maneno ni roho. Roho ni nini? Roho ni kiumbe kisicho na mwili. Kuna maneno yanapoachiliwa kwenye maisha yako yanaweza kugeuka kuwa silaha ya kukuzuia. Kuna maneno yanapoachiliwa kwako yanaweza kuwa silaha ya kukuangamiza. Kuna maneno yanapoachiliwa kwako yanaweza kuwa silaha ya kukushusha. Mtu anaweza kufa lakini maneno hayafi. Kuna mtu ananisikia vizuri? Mtu anaweza kufa lakini maneno yakaishi. Maneno yakaishi. Wasomaji wa Biblia tunajua ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya 6 mstari wa 36 kama sio 26. Biblia inasema Yoshua akawaapiza watu akiwaambia, alaaniwe atakayekuja kujenga Yeriko. Siku ya kujenga na kuweka msingi atafiwa na mtoto wake wa kwanza, na siku atakapokuja kumalizia kwa kuweka malango atafiwa na mtoto wake wa mwisho.
Na Biblia inasema miaka ikapita, wafalme wakapita, akaja Yezaeli Mbetheli kuja kujenga ule mji. Alipoanza kuweka msingi akafiwa na mtoto wake wa kwanza. Na alipokuwa anamalizia kujenga malango ya mji akafiwa na mtoto wake wa mwisho. Biblia inasema sawa sawa na maneno aliyonena Yoshua. Yoshua amekufa, watoto wa Yoshua wamekufa, wajukuu wa Yoshua wamekufa, vitukuu vya Yoshua vimekufa, ufalme umezaliwa, lakini maneno hayakufa. Maneno ni roho. Kwa kuwa mwangalifu sana na kila maneno yanayoachiliwa kwenye maisha yako, kwa sababu maneno yanaweza kukuzuia. Inua mkono wako, sema: Baba, katika jina la Yesu, kila maneno yaliyonenwa kinyume nami ninayafuta kwa damu ya Yesu. Kwa hiyo usikubali maneno yakawa hai kwenye maisha yako, kwa sababu maneno ni roho. Amen. Kuna mtu amenifuatilia hapa? Nikasema kuna maneno yanayonenwa hadharani tunayasikia, lakini kuna maneno yanayonenwa kwa siri na hatuyasikii. Kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 4 na mstari wa 12 anasema hivi: basi likadondoka neno kwa siri, na masikio yangu yakasikia minong'ono yake. Katika njozi ya usiku, ndoto ziwaangukiapo wanadamu, na kumbe pepo amesimama mbele yangu. Kwa kuna maneno yanaweza kuachiliwa kwa siri na akaendelea kusimama mbele yako, zile roho zikaendelea kusimama mbele yako, kuzuia biashara yako, kuzuia afya yako, kuzuia watoto wako, kuzuia elimu yako, kuzuia uchumi wako, kuzuia mafanikio yako. Yamenenwa kwa siri, lakini yanafanya kazi katika ulimwengu wa roho kukuzuia. Kwa hiyo iwe yamenenwa kwa siri au yamenenwa hadharani, kumbuka kujikung'uta kila itwapo leo. Kila maneno yaliyonenwa usiku au asubuhi au mchana, mahali popote, nimesikia, sijasikia, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Haleluya. Kwa siku ya pili tuliangalia mipaka inayowekwa na maneno ya nini? Ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya tatu tukaangalia mipaka iliyoko kwenye familia. Kuna mipaka mingine inawekwa kwenye familia. Tukaangalia kitabu kile cha Yeremia sura ya 35 na mstari wa 5. Amen. Biblia inasema, nikaweka mabakuli yaliyojaa divai mbele ya wana wa Rekabu, nikawaambia, kunyweni divai. Wakasema, hatutakunywa divai, maana babu yetu Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu walituamuru wakisema, tusinywe divai sisi wala wana wetu hata milele, wala tusijenge nyumba sisi na wana wetu hata milele, wala tusiwe na mizabibu wala tusiwe na mashamba sisi na wana wetu hata milele. Nikasema kuna mipaka mingine inakuwa katika familia. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Nilikuwa naongea na mtumishi jana akasema haiwezekani kwenye ukoo wenu, kwenye ukoo mzima mko watu zaidi ya 100 na hakuna aliyefika form 6. Na unaona ni kawaida. Yaani wote mnaishia form 4. Yaani kuanzia darasa 7 mpaka form 4 hakuna anayevuka form 6. Lazima ujiulize kwa nini sisi hatuvuki? Ina maana katika watu 100 hapa wote sisi ni vilaza. Watu wa Mungu, hivi kweli ukoo mzima nyinyi wote ni vilaza? Wote nyinyi ni viazi? Kwa nini hakuna hata mmoja aliyetokea hata Mungu akasaidia akafaulu form 4 akaenda form 5, form 6? Unakuta katika ulimwengu wa roho, unakuta kwenye familia fulani kuna nini? Mipaka ya kielimu. Kila mnapotamani kuvuka kuna kama kuna roho inazuia. Unaweza kukuta watu wakawa very bright tangu darasa la kwanza mpaka la saba, wakaenda form 1 mpaka form 4 bright, alafu akifika form 4 hawataki tu shule. Ameshaingia kwenye mkondo wa biashara, hataki tena shule. Na mwenyewe mnasikia huyu kaamua kuchagua maisha yake ya kwenda nani, kumbe kuna mipaka inazuia katika familia.
Sio kama naongea na watu wazima hapa. Sio kama naongea na watu wazima hapa. Haleluya. Kwa wakati mwingine unakuta kuna mipaka inazuia kwamba watu wa jamii fulani, sisi hatutaweza, sisi hatutasoma, sisi hatutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema katika ile familia, akasema sisi tuliambiwa tusijenge nyumba sisi wala wana wetu hata milele, bali siku zote tutakaa kwenye mahema. Wala tumeambiwa tusiwe na mashamba wala tusilime. Hawa watu hawajengi, hawalimi, wapo hapo tu. Unafikiria watu ni wavivu, kumbe sio wavivu. Kuna mipaka kwenye familia zao. Tulisoma andiko jana kwenye kitabu cha Mathayo, nafikiri kama sikosei 20 na ngapi, sikumbuki vizuri, 25 23. Amen. Wanamhadisia Yesu, wanamwambia kwetu kuna ndugu saba. Sio kama kuna mtu ana Biblia anisomee hilo andiko.
Basi kwetu kulikuwa na ndugu saba.
Anasema kwetu kulikuwa na ndugu wangapi? Manake huyu mzee ana watoto wangapi? Wa kiume saba.
Wa kwanza akaoa akafariki, na kwa kuwa hana mzao
Wa kwanza akaoa akafariki. Na kwa sababu mtoto alioa akafa kabla hajazaa,
akamwachia nduguye mke wake.
Yule mke akalisiwa na ndugu yake.
Vivyo hivyo wa pili naye,
Wa pili naye alipolisi, na watatu, mpaka wote saba.
na watatu, hata wote saba. Mwisho wa wote.
Subiri kidogo.
Amen.
Maana yake huyu mwanamke ameolewa na kijana wa kwanza akafa hajazaa, akaolewa na wa pili akafa hajazaa, akaolewa watatu akafa hajazaa, akaolewa wa nne akafa hajazaa, watano mpaka wangapi? Hii ni story Yesu anapewa. Ndugu saba wanaoa na kila wakioa wanakufa kabla hawajafanya nini? Sio kuna mtu hajanielewa hapa. Hivi kwako unaona ni kitu cha kawaida? Kitu cha kawaida. Mke afi, wanakufa waoaji tu kwenye familia nini? Sio kama kuna mtu ananielewa. Kuna mipaka mingine iko kwenye familia. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Yuda. Yuda mtoto wake wa kwanza akaoa akafa, akampa mtoto wa pili akafa. Unajua alichokifanya? Watatu akamficha, akamwambia mama, tulia tulia, makesho unakuwa hapa kama kuna nuksi. Wa kwanza akafa, wa pili kafanya tulia. Biblia inasema Tamari akakaa na jamaa hana mpango wa kumuozesha, kwa sababu ameshajua mwanamke aidha kwao kuna shida, wanaume wakimuoa wanakufa. Kuna mtu anasikia hapo? Kwa kuna mipaka mingine inakuwa katikati ya nini? Familia. Wewe unapambana kwa bidii, lakini unashangaa maisha yako hayatofautiana na wale ndugu zako wa kijijini. Huko mjini unapambana kwa nguvu, lakini kuna mipaka imewekwa kwenye familia yenu inayowazuia msiende mahali. Inua mkono wako sema, Baba, katika jina la Yesu, kila mipaka iliyowekwa kwenye familia yetu, kwenye ukoo wetu, ninaivunja kwa jina la Yesu. Kuna mtu amenielewa hapo? Kwa tukaiangalia siku hiyo mipaka iliyo katika nini? Familia. Bwana Yesu asifiwe.